Tumejipanga vya kutosha, kura haiondoki. Eric Tunga amejiweka sawasawa, anajua mikakati inayoendelea ndani. Ni hivi, tukimshinda mtu wa CCM hata kwa kura moja watatangaza, hata moja watatangaza. Hiyo mbinu wanaoipanga, uzuri mmoja na bahati moja mbaya kwao, tokea amepitishwa Mrisho Gambo ni hivi, tokea amepitishwa CCM wamezindua jana kampeni. Siku zote walizokuwa wako wanasubiri, walikuwa wanafanya vikao, wanaita vikao vya upatanishi. Sasa kama mgombea wa CCM, ambaye wamemleta leo wa ubunge, kama alishinda kwa asilimia 80, vikao vya upatanishi walikuwa wanafanya vya nini? Walikuwa wanafanya vya nini? Hii ngoma tunaanua saa 5 na hizi kura za mwaka huu zinaangaliwa kwa jicho lingine, sio hayo macho ya kipindi kilichopita. Sasa niwaambieni tu, tunaenda mdogo. Hii game tukifika katikati ya kampeni tutawaambia cha kufanya, ila kwa sasa tunakwenda mdogo mdogo. Weka mkasi namna hii, weka mkasi alafu nimlete kwanza mgombea. Weka mkasi. Tuliwaambia kabla hawajaingia kwenye game, huu mchezo utakagi. Baraka watoto msindikike, baraka watoto msindikike. DJ kamatia. Umeona hizi namba? Yaani baba, mama, hakuna anayempunja mwenzake ugali, si umeona? Unajua, ngoja niwaambie, njaa zinaonekana hata usoni. Hawa watu hawana njaa. Sasa mama, ile swala la ugali mimi nimekubali. Hakuna njaa hapa. Tumefanya makusudi, lakini shemeji atatuambia kama anaishi kwa mama mkwe au yuko natunga nyumbani, tutajua. Shemeji, salimia tu alafu tuambie nyumbani uko na mzee tu au uko na mama mkwe, tutajua hapa hapa. Salimia tu.
Bwana Yesu asifiwe. Sifa! Sifa! Wameisha hao. Hawana tena la kusema. Mimi ninaishi na mume wangu nyumbani kwangu, wala siishi na mama mkwe. Mama mkwe yuko mbali, tunaendaga tu kutembelea, yaani kila Jumapili huwa tunaenda. Na nina mtoto wangu pia nimeambatana naye anaitwa Collins. Yesu na kwa Lema na kwa Mr. Eric Tunga.
Moja ya eneo ambalo wananchi wengi wanateseka nalo ni eneo la afya. Katika kila kata sasa wametengeneza dispensary, zahanati. Ukijaribu kuangalia kata nyingi ndani ya jiji la Arusha, kila kata ina dispensary, ina zahanati. Lakini tumekuwa na bahati mbaya sisi kata ya Kimandolu, tumekuwa na bahati mbaya, tumetengeneza zahanati ambayo haijakidhi vigezo. Ni zahanati ambayo bado sio suluhisho la wananchi wa Kimandolu. Wananchi wa Kimandolu bado hutoka hapa kufuata huduma mjini kwenda Kaloleni na Mount Meru Hospital, ni kwa sababu zahanati ile haikujengwa kwa viwango, huduma zake ni hafifu. Lakini mimi mkinipa ridhaa kunituma halmashauri, nitakwenda kujenga hoja kuhakikisha kwamba bajeti ikija ndani ya wodi C nitasimama sawa sawa, tutakwenda tutapanua zahanati ili iwe na hadhi ya kituo cha afya, ili wakina mama msitoke tena kwenye kata ya Kimandolu kwenda kutafuta huduma mbali, muwe huduma zote mnapata ndani ya kata yenu ya Kimandolu. Wakina mama mtakuwa mnajifungulia kwenye zahanati yenu. Ndugu zangu wana wa Kimandolu, mna deni kubwa tarehe 28 kuamua hatima ya watoto wenu. Mna deni kubwa tarehe 28 kuamua hatima ya kata yenu. Msiende kutoa kura Mkateseka ndani ya miaka 5. Mkijana huyu ambaye ndio pengine mpinzani wangu mnamfahamu, mnamjua alivyo. Kama tu sasa hajawa diwani, lakini nyinyi mnajua, sitaki kusema sana. Mkienda kumpa nafasi kubwa ya udiwani, hakika mtajuta ndugu zangu. Lakini kipaumbele changu cha tatu ni elimu. Moja pia ya eneo kubwa ambalo huwagharimu wazazi sana ni kwenye elimu. Kata yetu ya Kimandolu ina shule 4. Ina shule ya msingi Kimandolu, ina shule ya msingi Suye, lakini vile vile tuna sekondari ya Kimandolu, lakini pia tuna shule ya sekondari ya Suye. Lakini ukiangalia kwa sehemu kubwa inawakatisha wazazi tamaa. Wazazi wameendelea kuamini shule za binafsi kwa sababu elimu inayotolewa ni ya kiwango cha chini. Mkinipa ridhaa, baada ya tarehe 28 nitakwenda nitakaa na walimu, tutatengeneza mpango kazi wa kuhakikisha kwamba tutakwenda.